Mshukuru Mungu tumemaliza ziara yetu, lakini kama tulivyosema tulikuwa tunaangalia miradi na miradi hii iko inayosimamiwa na TANROADS, iko inayosimamiwa na DMDP na iko inayosimamiwa na Manispaa. Mradi mkubwa wa TANROADS ni wa barabara ya kilomita 20 ambayo inaanza kutokea Temeke mwisho na kuja kuishia katikati ya jiji, manake Kariakoo. Lakini eneo jingine kama nishakwisha kuelezea, Mgulani na roundabout pale kwenda Chang'ombe, Chang'ombe Jamhuri, Kigogo mpaka Magomeni, na kutakuwa na flyover mbili kama zile za Mfugale. Miradi mingine ni ya DMDP ambayo tumeiona ikiwa pamoja na ujenzi wa barabara zaidi ya kilomita 80 ambazo zimeshakwisha kukamilika katika package ya sasa yenye kilomita 90 ndani ya kata 6. Maanake ni Kijichi, iwe ni Yombo, iwe ni hapa tulipo na maeneo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba wananchi wenyewe wa Temeke mnaona kasi ya maendeleo chini ya Dr. Magufuli katika mitaa yenu ambayo hamkuweza kufikiria. Lakini pia tuna uwanja wa mpira ambao mwezi wa 12 unakamilika, na ukishapanda nyasi tunategemea kuanzia mwezi wa pili wa tatu utaanza kutumika kwa ajili ya hii kata yetu ya Kangalawe. Kwa hiyo kwenye kata tu ya Kangalawe kama ina bahati, maana yake ina barabara zaidi ya kilomita 10 ambazo zimeshajengwa kwa lami, lakini pia ina uwanja wa mpira, lakini pia ina soko ile la kisasa yenye uwezo wa kuhudumia zaidi ya wafanyabiashara 300 ukilinganisha kuanzia kwenye vizimba na maduka yanayozunguka, huku akizingatia pia umuhimu wa watu wenye changamoto za kimaumbile, maanake namna ya kupanda na kushuka. Miradi hii inaenda vizuri na ile ambayo imekamilika wananchi tayari wameshaanza kuitumia. Rai yangu tu kama nilivyosema pale mwanzoni, tuendelee kuiunga mkono serikali na tuendelee kushirikiana kwenye kulipa kodi, na zaidi ya yote tuhakikisha kwamba kila mwananchi anafanya kazi kikamilifu. Soko hili na uwanja na hizi barabara zimekuja kwa wananchi. Ni matumaini yangu watalifanyia kazi katika kukuza uchumi wa maeneo yao. Lakini malizie tu kwa kuwataarifu ya kwamba tunayo mito yenye urefu wa zaidi ya kilomita 10.5 ukiwemo Mto Keko, Temeke na baadhi ya mito mingine ambayo iko kwenye bajeti ya kujengwa. Na lengo la kujenga hii mito ni kuondoa adha katikati ya makazi ya wananchi na kupeleka maji baharini na hatimaye muweze kuishi kwa amani na utulivu na kupunguza vifo vinavyotokana na athari ya mvua kwa kadri ya jinsi ambavyo Mungu atakaweza kutujalia. Mito hii ni wasii tena wananchi, tusiendelee kuchota mchanga kwenye hiyo mito, tusiendelee kutupa takataka kwenye hiyo mito, sababu mito mingi inayosafishwa tunavyojaza taka tunasababisha maji kukwama kupita na matokeo yake yanatafuta njia zingine. Dar es Salaam ukiangalia kwenye photography unaweza kuiona jinsi ilivyo na imekaa kama kiganja, maanake kuna barabara ya Temeke, kuna Kigamboni, kuna Morogoro Road, kuna inayotoka Bagamoyo, kuna inayotoka upande wa pili wa Pugu, inayotoka Kisarawe kuja. Kwa hiyo hizi sehemu zote ni za mabonde. Tunapojenga barabara tunainua, lakini tunatengeneza mifumo ya maji kusafiri. Na wananchi wanaojenga majengo wanaziba na kujaza udongo, majengo yao yanakuwa juu, maji yanalazimika kutafuta njia ya kwenda. Kwa hiyo ni wasihi tu tuendelee pia kujenga majengo yetu kwa kufuata utaratibu wa mipango miji.